Na wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo mbalimbali nchini na baadhi wakiwa wameingia mwaka wa pili wa masomo leo wamekusanyika katika ofisi za Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu jijini Dar es Salaam kuchagiza kupatiwa mikopo yao baada ya kutoona majina yao kwenye orodha ya wanaotakiwa kupewa mikopo au mkopo huo, huku muhula wa masomo ukiwa umeanza. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika ofisi za bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo wanafunzi wa vyuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili walikuja hapa kujua hatima ya mikopo yao baada ya kujiona bado hawajapata mikopo hiyo na kutaka kujua, je, labda tatizo ni nini hasa kilichosababisha wao kukosa mikopo hiyo.
Ndani sikubahatika kuingia kabisa, tulifukuzwa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa mmeambiwa mfanye nini?
Tumeambiwa tuandike tu majina hapa basi, tuondoke hapa.
Alafu muondoke.
Kiukweli sisi tulichagua zaidi ya chuo kimoja, wakasema kwamba unabidi uconfirm chuo kimoja. Nikaconfirm chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye ikaonekana katika majina waliotoa tena juzi jina langu limetokea tena katika chuo cha mipango. Maana yake chuo kimeniconfirmia, maana yake inaonekana nimeonekana zaidi ya vyuo viwili. Na kwa hiyo mkopo, maneno nifanye mkopo nimekosa, kwa hiyo nimeenda nikaeleza tatizo, jamani mimi mkopo nimekosa kutokana na nyinyi chuo nilichoconfirm tofauti na mkopo nilipopata. Wao board TCU walivyotuambia swala moja. Nenda katika chuo husika kaifanya usajili. Nimeenda katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, wananiambia usajili lazima nilipe ada nusu. Na mamangu maskini.
Azam News imezungumza na uongozi wa ofisi ya bodi ya mikopo ambao umewataka wanafunzi hao kuendelea kuwa na subira, kwani majina yao yanaendelea kuhakikiwa na watapewa nafasi ya kukata rufaa endapo hawataridhika.
Rufaa tutatangaza utaratibu wake wiki ijayo, lakini kwa sasa tunafanya uchambuzi wa mwisho tena hapa. Mwishoni mwa wiki hii tutatoa. Kwa hiyo watu wasubiri kwanza tutoe hayo majina ya wiki hii ya wale wenye sifa na ambao wamepewa mikopo kabla ya kwenda kwenye hatua ya pili ya rufaa. Na kuna wengine inabidi matokeo yao yaje. Kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao hawajapata mpaka sasa hivi, wengine walikuwa hawajakamilisha taratibu za udahili na ndio hizo tunazifanyia kazi. Mwingine anasema bana, mimi mkopo wangu umeenda chuo kingine, lakini mimi niko chuo kingine, lakini kumbe kile chuo cha kwanza ndio alicho confirm kwamba atakwenda kusoma na tumepeleka fedha kule.
Sio nje tu na ndani ya ofisi na kwa wamejitokeza wanafunzi na wazazi, jambo ambalo linamfanya mkuu wa mawasiliano kuzungumza na mmoja mmoja.
Mimi nimefuatilia hilo sababu mtoto wangu yaani amefaulu, lakini nani mkopo siuoni. Amefaulu kwenda chuo nani tuko Mwanza huko nani Bugando.
Nenda kacheki kama una admission, kama TCU ametuletea. Nimeangalia admission list hapa zilizokuja. Admission nimeipata lini?
Nimeenda kuchukua Jumatatu na barua ninayo kutoka UG ambayo inaonyesha admission number.
Sawa. Sawa, nimetoka kuangalia sasa hivi. Tunawasiliana nao kuangalia hii admission yako. Lakini hapa tunaangalia kwenye system yetu. Jina lako halijaja kwamba umepata admission. Sisi admission zinapita TCU, TCU anatuletea orodha.
Nje ulinzi umeimarishwa na walinzi wa ofisi hiyo ili kufungua njia ya watu wengine kuendelea na shughuli. Jumla ya shilingi bilioni 427 zinatakiwa kutolewa kwa ajili ya malipo ya mkopo kwa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2017-2018, ambapo hadi sasa bodi ya mikopo ya elimu ya juu imepokea shilingi bilioni 147 na tayari wanafunzi 29,000 wa mwaka wa kwanza wameshapatiwa mkopo, huku idadi inayotakiwa ikiwa ni zaidi ya 122,000. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.